Wakristo wengi wanaangalia mipira mpaka wachungaji wanapost. Mimi si naangaliaga huko hata kwenye status, wachungaji kwenye status, marafiki zangu. Ni mipira tu wanaposti, wanaandika pale mipira tu mipira. Hawajui kwamba mpira chimbuko lake ni kuzimu, na watu watakokotwa kuingia kuzimu kwa sababu ya mpira kabisa. Nawaambieni ukweli. Hilo Mungu aliwahi niponya, ameshaniponya na namshukuru Mungu ameniokoa kwa hilo. Sinaga desturi ya mpira. Yaani hata nikute wanaruka hapo. Kuna wengine wanajinyonga kwa sababu ya mpira. Imefungwa timu, anaenda anatafuta kamba, anachomeka, anajikaba. Wakati wenzake kule Manchester United yuko amekaa hotelini anaagiza supu. Wewe eti unajichinja. Si ujinga huu? Mtu anapigwa mpaka ngumi, anavimba sikio hivi kama lile dishi la Star Times. Anaumuka hivi na bado anakuwa mbishi tena bishi. Yeye. Wakati ukaumuka hili, yani antena hili, alafu mwenzake huko yuko anakula vizuri na labda na starehe na wanawake na nini. Yani hajui. Sasa kwa nini uhangaikie vitu ambavyo wengine wanafaidika kwavyo, wewe ufaidiki kitu? Kwa nini usiutafute ufalme wa Mungu? Lazima ifike mahali tutafute ufalme wa milele usiokuwa na kikomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakufa unadhani kuzimu kuna mpira? Kule hamna TV. Kule ni mateso. Juzi nilikuwa ninaangalia